Kanisa, haleluya. Mbona umekaa na mtu kama anasubiri treni ya mwendo kasi? Mtu mmoja anayemfurahia Yesu. Inua mikono yako yote miwili juu namna hii kwa Yesu. Hebu punga tu mikono yako juu kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hajapunga mkono, punga mkono wako juu kwa Yesu.
Yes, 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 yes.
Alafu unganisha makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Naitwa Lusekelo Samueli, Mnyakyusa aliyeokoka lakini aliye na mpango wa kwenda mbinguni pia.
Yes, yes, yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ninajisikia fahari na heshima kubwa kuweko mahali hapa na kupata heshima ya kuwa mmoja ya watu ambao wamekanyaga kwenye hii madhabahu. Kwangu ni neema na ni muujiza mkubwa. Mtu mmoja asiye na wivu anisaidie kumpa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asante Pastor na kaka yangu Pastor Lukumay pamoja na mama.
Yes.
Leo ni siku nzuri. Hebu ongea na jirani yako, mwambie leo ni siku nzuri.
Leo ni siku nzuri.
Mwambie kama una matatizo na una msongo unauacha pale mlangoni, kwa sababu leo ni siku nzuri.
Amen.
Geukia mtu mmoja mwambie leo ni siku nzuri.
Leo ni siku nzuri.
Alafu mwambie leo utahudumiwa.
Leo utahudumiwa.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu dakika 5 naomba praise team tukae pale kwenye maiki zetu.
Yes.
Dakika 5 pale tukae kwenye maiki zetu.
Yes.
Tuimbe kidogo pale alafu tutaita waimbaji pale. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Jamani, nyumbani mwa Mungu ni furaha. Sema tena amen.
Amen.
Wakati fulani nilikuwa naongea na watu fulani nikiwa pale Mwanza na ubiri Mwanza, nikamwambia watu kupewa kipawa na Mungu sio shida.
Yes.
Shida ni matumizi ya kile kipawa ulichopewa.
Yes.
Mwana mpotevu kupewa urithi na baba yake wala haikuwa shida.
Amen.
Shida ilikuwa ni kubeba urithi na matumizi ya ule urithi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mwambie jirani yako kupewa kipaji ulichonacho sio shida, ila shida ni matumizi. Unajua kuna watu wanakujaga kanisani, nilikuwa nahubiri mahali fulani, mchungaji akaniambia, mtumishi wa Mungu nenda nao hivyo hivyo, ndoo wako hivyo hivyo. Yaani kuna mwingine akikaa hivi, hakunaga mtu ameumbwa kukaa hivi. Zingine ni roho na ni pepo. Najua mtu wa Mungu leo atazitoa kwa jina la Yesu. Zingine ni roho za ukoo tu. Daudi alicheza na akafurahi kwenye nyumba ya Bwana. Mchana wa leo wangapi wako tayari kuchangamka mbele za Bwana? Wangapi wako tayari kumfurahia Yesu? Haleluya.
Yes.
Baba, Baba, wangapi wako tayari kumfurahia Yesu?
Yes. Yes.
Nataka tumwambie Mungu hakuna Mungu kama yeye. Yuko peke yake. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, kila mtu ameokolewa na kuna mtu alipatikana, kuna mahali ulipatikana, si ndiko alikopatikana jirani yako.
Amen.
Yesu alikokutoa si ndiko alikotolewa jirani yako. Kwa ukikuta na kushangaa, hata wafungwa gerezani wakati wengine wanaimba, wengine walikuwa wanawashangaa pia.
Amen.
Kwa kukaa kanisani mtu akikushangaa wala sio shida. Unaweza kukaa kanisani na bado ni mfungwa. Lakini Paulo na Sila katikati ya gereza bado waliachilia sifa zenye utukufu kwa Bwana, na wafungwa wengine walikuwa wakiwashangaa. Kwa hiyo uliyekaa jirani naye akikushangaa wala kisikushangaze, ila mshangaze Bwana mchana wa leo kwa uimbaji wa baraka. Piga kelele ya shangwe na vigelegele, come on kwa Yesu aliye hai. Haleluya.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza wewe,
Nisikie sauti ya mtu mmoja.
Mungu kama wewe Bwana, unaweza wewe,
Oh, unaweza. Yelele. Unaweza.
hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza wewe,
Ah, unaweza. Yelele. Unaweza.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Inua mikono. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Una nguvu,
Unaweza wewe,
una nguvu, una nguvu.
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Oh, una nguvu.
una nguvu wewe,
Yelele, una nguvu.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Come on. Una nguvu. Oh, una nguvu.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Vigelegele mololo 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 mololo. Lelelelele. Ayana. Wecheza kwa Bwana Yesu. Wengine wako Muhimbili wamelala, wengine wako Amana wamelazwa. Wewe Yesu amekupa neema ya kuwepo nyumbani kwake. Wengine hawana mikono kama wewe, wengine hawana pumzi kama yako. Wenye pumzi washangilie jina la Yesu. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Vigelegele kwa Yesu. Unaweza. Inua mikono yako. Inua, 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 inua. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sogea uone baraka za Bwana. Sogea uone baraka za Bwana. Sogea uone baraka za Bwana. Sogea, sogea, sogea uone baraka za Bwana. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Inua juu mikono juu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Haleluya. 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 Inua, inua juu kwa Yesu. Kamata kitambaa chako. Wewe kamata kitambaa chako juu. Nyanyua kitambaa chako juu. Kama ni Biblia weka juu. Kama ni leso weka juu. Haleluya. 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 Zungusha, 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 zungusha. Hebu ruka, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Hebu ruka, ruka. Hebu ruka juu. Haleluya, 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 haleluya. Weka juu. Pepea, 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 pepea. Vigelegele kwa Yesu.
Yes, yes, yes. Hallelujah. Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono. Mwambie tulikuwa tunajaribu kuweka vyombo sawa. Ongelesha mtu. Unajua sasa hivi hakuna corona, hakuna kimeta. Hata mheshimiwa Mary Mwenjeru anajua. Hakuna pepo, hakuna kibwengo, hakuna subiani.
Yes.
Alipo Yesu.
Yeah.
Mbingu zilitenga Misri na Gosheni.
Yeah.
Watu wa Mungu tumetengwa, hakuna pepo wala ugonjwa.
Yeah.
Shangilia jina la Yesu.
Hallelujah.
Wakati sasa, chukua nafasi yako ya baraka. Tulete waimbaji wazuri wa baraka na tutahudumiwa na hawa watumishi wa Mungu kabisa. Alafu nisaidie tena kumwambia jirani yako, najisikia vizuri kukaa karibu na wewe leo. Ongelesha jirani yako, usiwage na kiburi cha Kinyakyusa. Mponie umundu kore kiboko kia mmanyani kwako, kama hata mkono wa jirani yako. Mwambie nafurahi kukaa karibu na wewe. Unajua, afu mwambie leo umependeza kuliko hata Jumapili ile nyingine eti. Ase. We si mwambie jirani yako sasa. Ndio maana nikwambia ukiingia kanisani usije na roho ya ukoo wenu we. Njoo na ukoo wa Daudi wa Yesu. Shika mkono wa mtu mmoja mwambie leo umependeza sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Muongeze Yesu makofi mazuri sasa ya baraka kabisa. Haleluya. Wakati unaomba nimlete mtumishi wa Mungu Judith atuletee wimbo mmoja na tutabarikiwa kabisa. Dada Judith, kama bado hajafika, naomba niulize kama dada Rehema amekwisha kufika. Tafadhali makofi mazuri mazuri kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada Rehema. Kama makofi hayo hayana majipu na haulipii hata kodi, ongeza Yesu tena makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Nakumbuka miaka ile wakati tunaimba pale Mikocheni, wakati Praise Band imeanzishwa, Pastor Lukumay anakumbuka. Mwimbaji kipindi hicho tuna single kama mbili moja hivi. Ukiitwa kuimba alafu ukakuta watu wanakuangalia usoni, unakuta kama miguu yote hivi kama imemwagiwa maji. Wimbo ni wa kwako, unashangaa mabeti yanaanza kupotea. Tikisa jirani yako mwambie tuwatie moyo waimbaji wasije wakapoteza mabeti yao. Haleluya. Wangapi wako tayari kuimba pamoja na waimbaji? Watu wa Mungu, watu wa dunia wanaimba kweli kweli. Na unaona wakati mwingine wanavua mpaka nguo. Watu wana ushabiki na muziki wao wa duniani. Sisi tuna ushabiki wetu kwa Yesu peke yake. Walio wa Yesu wamshangilie Bwana kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Punga mkono namna hii kama unamfurahia Jehova asubuhi ya leo. Haleluya. Wangapi wako tayari leo kujitwika godoro lao na wakaenda? Haleluya. Haleluya. Usikubali mtu mwingine akatangulia mbele yako akachukua upako wako. Haleluya. Yesu anasema jitwike godoro lako na uende. Haleluya.
Aha. Alikuwa na mgonjwa bilikani yoyoyo, alikuwa hawezi miaka 38. Ilikuwa kawaida ya Wayahudi, malaika akishuka bilikani, wa kwanza anatumbukia anapona huyo. Yesu alipofika bilikani alikuta mgonjwa hawezi kabisa, hawezi kabisa, hawezi. Alimuuliza, wataka nikutendee nini wewe? Je, wataka kuwa mzima wewe? Jitwike godoro lako.
Yawezekana ni utasa wa muda mrefu, yawezekana ni uchumi unakusumbua.
Leo pokea muujiza wako. Kila kitu kiko kwake.
Basi sema na Yesu aje moyo wako, basi sema na Yesu kinachokusumbua. Wajitwike godoro lako na uende, wajitwike godoro lako na uende, wajitwike godoro, iwe ni magonjwa yako, iwe ni misiba hiyo, mateso ondoka wewe, jitwike godoro lako. Yesu anasema jitwike godoro lako, magonjwa ondoka kwako.
Wakati ni sasa.
Amen. Ongeza tena makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Wakati huo mtumishi wa Mungu Mrema, Esther Mrema, atuletee wimbo mmoja tafadhali kama yupo. Tumpigie makofi mazuri dada yetu na mtumishi wa Mungu anapotuletea wimbo mmoja. Hebu muongeze Bwana Yesu tena makofi mazuri kabisa na vigelegele kwa Yesu. Wakati mwimbaji anakuja, wakati mwimbaji wetu anakuja, ukisikia kupiga makofi, piga makofi. Haleluya. Kwa sababu hata usipopiga makofi haifanyi matatizo yako kutatuliwa, lakini ukipiga kwa Yesu, Yesu atatatua tatizo lako. Siuongeze makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya tena. Leo ni siku ya kumsifu Bwana. Haleluya. Mwambie Mungu wewe umwema. Kule amekutoa na hapo umefika leo, yeye Yesu ni mwema. Amina. Ni mengi umeyapitia, ni mengi yamekukuta, lakini Mungu akakusaidia, akakupigania, akakuvusha. Amen. J. Haleluya. Hey! Twende wote namna hiyo.
Moja, muongeze Yesu vigelegele vizuri kwa Bwana. Ongeza tena vigelegele vizuri kwa Bwana Yesu. Hebu inua mikono yako yote mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Wakati naomba nimlete mtumishi wa Mungu Pastor Flora Lingo atuletee wimbo mmoja. Jamani, wakati pastor anakuja tumuongeze Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu ongeza makofi ili jirani yako uliyekaa naye ambaye apigi makofi ajisikie vizuri naye aongeze naye kupiga makofi. Amen, amen, amen. Wangapi wanajisikia vizuri kuwepo nyumbani mwa Mungu? Haleluya. Endelea kubarikiwa na watumishi wa Mungu wanapokuhudumia. Karibu.
Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama unampenda Yesu piga makofi na vigelegele. Haleluya. Nina imani na Yesu. Nisingekuwa hivi kama sio Yesu. Haleluya. Ninaimba wimbo unasema nina imani na Yesu. Waliokuwa na imani na Yesu walifunguliwa, waliokuwa na magonjwa waliponywa. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi kama unapenda. Hajawahi kushindwa, mfalme wa falme. Cheza kwa Yesu. Hajawahi kushindwa. Nina imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Yeye hajawahi kushindwa. Nina imani na Yesu. Wewe baba wa yatima, tena mume wa wajane, nina imani, nina imani, nina imani na wewe Yesu. Ukasema Baba usiogope, utakuwa pamoja nami. Wewe Baba kimbilio langu, nina imani nawe Yesu. Uliwavusha wana Israeli toka Misri kwenda Kanaani. Nina imani, nina imani Baba, nina imani nawe Yesu. Nilipokuwa kwenye magonjwa, nilikuwa siwezi kitu, nikakutazama mwamba wangu, ukaniponya, leo niko hai. Nina imani na Yesu, amenitendea makuu. Nina imani na Yesu, amekuwa rafiki mwema, hajawahi kushindwa. Nina imani na Yesu, siwezi mwacha. Nina imani na Yesu, Yesu ni shujaa. Nina imani na Yesu, siku zote namtazama yeye, hajawahi kushindwa. Nina imani na Yesu. Chapia Yesu makofi na vigelegele kama una imani naye. Hey! Hey!
Kanisa, haleluya. Mbona umekaa na mtu kama anasubiri treni ya mwendo kasi? Mtu mmoja anayemfurahia Yesu. Inua mikono yako yote miwili juu namna hii kwa Yesu. Hebu punga tu mikono yako juu kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hajapunga mkono, punga mkono wako juu kwa Yesu.
Yes, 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 yes.
Alafu unganisha makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Naitwa Lusekelo Samueli, Mnyakyusa aliyeokoka lakini aliye na mpango wa kwenda mbinguni pia.
Yes, yes, yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ninajisikia fahari na heshima kubwa kuweko mahali hapa na kupata heshima ya kuwa mmoja ya watu ambao wamekanyaga kwenye hii madhabahu. Kwangu ni neema na ni muujiza mkubwa. Mtu mmoja asiye na wivu anisaidie kumpa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asante Pastor na kaka yangu Pastor Lukumay pamoja na mama.
Yes.
Leo ni siku nzuri. Hebu ongea na jirani yako, mwambie leo ni siku nzuri.
Leo ni siku nzuri.
Mwambie kama una matatizo na una msongo unauacha pale mlangoni, kwa sababu leo ni siku nzuri.
Amen.
Geukia mtu mmoja, mwambie leo ni siku nzuri.
Leo ni siku nzuri.
Alafu mwambie leo utahudumiwa.
Leo utahudumiwa.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu dakika 5 naomba praise team tukae pale kwenye maiki zetu.
Yes.
Dakika 5 pale tukae kwenye maiki zetu.
Yes.
Tuimbe kidogo pale, alafu tutaita waimbaji pale. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Jamani, nyumbani mwa Mungu ni furaha. Sema tena amen.
Amen.
Wakati fulani nilikuwa naongea na watu fulani nikiwa pale Mwanza, nahubiri Mwanza, nikamwambia watu kupewa kipawa na Mungu sio shida.
Yes.
Shida ni matumizi ya kile kipawa ulichopewa.
Yes.
Mwana mpotevu kupewa urithi na baba yake wala haikuwa shida.
Amen.
Shida ilikuwa ni kubeba urithi na matumizi ya ule urithi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mwambie jirani yako kupewa kipaji ulichonacho sio shida, ila shida ni matumizi. Unajua kuna watu wanakujaga kanisani, nilikuwa nahubiri mahali fulani, mchungaji akaniambia, mtumishi wa Mungu nenda nao hivyo hivyo, ndo wako hivyo hivyo. Yaani kuna mwingine akikaa hivi, hakunaga mtu ameumbwa kukaa hivi. Zingine ni roho na ni pepo. Najua mtu wa Mungu leo atazitoa kwa jina la Yesu. Zingine ni roho za ukoo tu. Daudi alicheza na akafurahi kwenye nyumba ya Bwana. Mchana wa leo wangapi wako tayari kuchangamka mbele za Bwana? Wangapi wako tayari kumfurahia Yesu? Haleluya.
Yes.
Baba, Baba, wangapi wako tayari kumfurahia Yesu?
Yes. Yes.
Nataka tumwambie Mungu hakuna Mungu kama yeye. Yuko peke yake. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, kila mtu ameokolewa na kuna mtu alipatikana, kuna mahali ulipatikana, si ndiko alikopatikana jirani yako.
Amen.
Yesu alikokutoa si ndiko alikotolewa jirani yako. Kwa ukikuta na kushangaa, hata wafungwa gerezani wakati wengine wanaimba, wengine walikuwa wanawashangaa pia.
Amen.
Kwa kukaa kanisani mtu akikushangaa wala sio shida. Unaweza kukaa kanisani na bado ni mfungwa. Lakini Paulo na Sila katikati ya gereza bado waliachilia sifa zenye utukufu kwa Bwana, na wafungwa wengine walikuwa wakiwashangaa. Kwa hiyo uliyekaa jirani naye akikushangaa wala kisikushangaze, ila mshangaze Bwana mchana wa leo kwa uimbaji wa baraka. Piga kelele ya shangwe na vigelegele, kamoni kwa Yesu aliye hai. Haleluya.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza wewe,
Nisikie sauti ya mtu mmoja.
Mungu kama wewe Bwana, unaweza wewe,
Oh, unaweza. Lelele. Unaweza.
hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza wewe,
Ah, unaweza. Lelele. Unaweza.
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Inua mikono. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Una nguvu,
unaweza wewe,
una nguvu, una nguvu.
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Oh, una nguvu.
una nguvu wewe,
Lelele, una nguvu.
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Come on. Una nguvu. Oh, una nguvu.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes.
Wecheza kwa Bwana Yesu. Wengine wako Muhimbili wamelala, wengine wako Amana wamelazwa. Wewe Yesu amekupa neema ya kuwepo nyumbani kwake. Wengine hawana mikono kama wewe, wengine hawana pumzi kama yako. Wenye pumzi washangilie jina la Yesu. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, unaweza,
Unaweza wewe,
unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Vigelegele kwa Yesu. Unaweza. Inua mikono yako. Inua, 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 inua. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Uone baraka za Bwana. Sogea uone baraka za Bwana. Sogea uone baraka za Bwana. Sogea, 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 uone baraka za Bwana. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Inua juu mikono juu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Haleluya. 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 Inua, inua juu kwa Yesu.
Yes, yes, yes. Hallelujah.
Hey!
Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono. Mwambie tulikuwa tunajaribu kuweka vyombo sawa. Ongelesha mtu. Unajua sasa hivi hakuna corona, hakuna kimeta. Hata mheshimiwa Mary Mwenjeru anajua. Hakuna pepo, hakuna kibwengo, hakuna subiani.
Yes.
Alipo Yesu.
Yeah.
Mbingu zilitenga Misri na Gosheni.
Yeah.
Watu wa Mungu tumetengwa, hakuna pepo wala ugonjwa. Shangilia jina la Yesu.
Hallelujah.
Wakati sasa, chukua nafasi yako ya baraka. Tulete waimbaji wazuri wa baraka na tutahudumiwa na hawa watumishi wa Mungu kabisa. Alafu nisaidie tena kumwambia jirani yako, najisikia vizuri kukaa karibu na wewe leo. Ongelesha jirani yako, usiwage na kiburi cha Kinyakyusa. Mponie umundu kori kiboko kia mmanyani kwako, kama hata mkono wa jirani yako. Mwambie nafurahi kukaa karibu na wewe. Unajua, afu mwambie leo umependeza kuliko hata Jumapili ile nyingine eti. Ase. We si mwambie jirani yako sasa. Ndio maana nikwambia ukiingia kanisani usije na roho ya ukoo wenu we. Njoo na ukoo wa Daudi wa Yesu. Shika mkono wa mtu mmoja mwambie leo umependeza sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Muongeze Yesu makofi mazuri sasa ya baraka kabisa. Haleluya. Wakati unaomba nimlete mtumishi wa Mungu Judith atuletee wimbo mmoja na tutabarikiwa kabisa. Dada Judith, kama bado hajafika, naomba niulize kama dada Rehema amekwisha kufika. Tafadhali makofi mazuri mazuri kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada Rehema. Kama makofi hayo hayana majipu na haulipii hata kodi, ongeza Yesu tena makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Nakumbuka miaka ile wakati tunaimba pale Mikocheni, wakati Praise Band imeanzishwa, Pastor Lukumay anakumbuka. Mwimbaji kipindi hicho tuna single kama mbili moja hivi. Ukiitwa kuimba alafu ukakuta watu wanakuangalia usoni, unakuta kama miguu yote hivi kama imemwagiwa maji. Wimbo ni wa kwako, unashangaa mabeti yanaanza kupotea. Tikisa jirani yako mwambie tuwatie moyo waimbaji wasije wakapoteza mabeti yao. Haleluya. Wangapi wako tayari kuimba pamoja na waimbaji? Watu wa Mungu, watu wa dunia wanaimba kweli kweli. Na unaona wakati mwingine wanavua mpaka nguo. Watu wana ushabiki na muziki wao wa duniani. Sisi tuna ushabiki wetu kwa Yesu peke yake. Walio wa Yesu wamshangilie Bwana kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Punga mkono namna hii kama unamfurahia Jehova asubuhi ya leo. Haleluya. Wangapi wako tayari leo kujitwika godoro lao na wakaenda? Haleluya. Haleluya. Usikubali mtu mwingine akatangulia mbele yako akachukua upako wako. Haleluya. Yesu anasema jitwike godoro lako na uende. Haleluya.
Alikuwa na mgonjwa bilikani yoyoyo, alikuwa hawezi miaka 38.
Yanakusumbua.
Leo utapona.
Yawezekana ni utasa wa muda mrefu.
Leo pokea muujiza wako.
Yawezekana ni uchumi unakusumbua.
Kila kitu kiko kwake.
Basi sema na Yesu aje moyo wako. Basi sema na Yesu kinachokusumbua. Ujitwike godoro lako na uende. Ujitwike godoro lako na uende. Ujitwike godoro uende. Iwe ni magonjwa yako, iwe ni misiba hiyo, mateso ondoka wewe, jitwike godoro lako, Yesu anasema jitwike godoro lako, magonjwa ondoka kwako.
Wakati ni sasa.
Jitwike godoro, iwe ni magonjwa yako, iwe ni misiba hiyo, mateso ondoka wewe, jitwike godoro lako, Yesu anasema jitwike godoro lako, magonjwa ondoka kwako.
Using'ang'anie tatizo uliokuwa nalo. Yamkini hujui namna umeletwa na changamoto, lakini leo nakwambia jitwike godoro lako na uende, maana yeye ni kila kitu. Ikiwa ni uchumi, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya, amen.
Amen. Ongeza tena makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Wakati huo mtumishi wa Mungu Mrema, Esther Mrema, atuletee wimbo mmoja tafadhali kama yupo. Tumpigie makofi mazuri dada yetu na mtumishi wa Mungu anapotuletea wimbo mmoja. Hebu muongeze Bwana Yesu tena makofi mazuri kabisa na vigelegele kwa Yesu. Wakati mwimbaji anakuja, wakati mwimbaji wetu anakuja, ukisikia kupiga makofi, piga makofi. Haleluya. Kwa sababu hata usipopiga makofi haifanyi matatizo yako kutatuliwa, lakini ukipiga kwa Yesu, Yesu atatatua tatizo lako. Si uongeze makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya tena. Leo ni siku ya kumsifu Bwana. Haleluya. Mwambie Mungu wewe umwema. Kule amekutoa na hapo umefika leo, yeye Yesu ni mwema. Amina. Ni mengi umeyapitia, ni mengi yamekukuta, lakini Mungu akakusaidia, akakupigania, akakuvusha. Amen. DJ. Haleluya. Hey! Twende wote namna hiyo.
Walinisukuma sana nianguke, ukanishika. Walinichimbia shimo nitumbukie, wametumbukia wao. Walisubiri sana niaibike, wameaibika wao. Walisema tuone atafika wapi, wamekuona Mungu. Umeniheshimisha, umeondoa aibu yangu, umenifuta machozi, hakika wewe umwema. Umenipa mume mwema, umenipa na watoto Bwana, umenipa afya njema, hakika wewe umwema, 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 peke yako umwema, Mungu wangu umwema, haufananishwi wewe, haulinganishwi Baba, peke yako unaweza, umwema.
Haleluya! Hey!
Mwanamke mmoja muongeze Yesu vigelegele vizuri kwa Bwana. Ongeza tena vigelegele vizuri kwa Bwana Yesu. Hebu inua mikono yako yote mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Wakati naomba nimlete mtumishi wa Mungu Pastor Flora Lingo atuletee wimbo mmoja. Jamani, wakati pastor anakuja tumuongeze Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu ongeza makofi ili jirani yako uliyekaa naye ambaye apigi makofi ajisikie vizuri naye aongeze naye kupiga makofi. Amen, amen, amen. Wangapi wanajisikia vizuri kuwepo nyumbani mwa Mungu? Haleluya. Endelea kubarikiwa na watumishi wa Mungu wanapokuhudumia. Karibu.
Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama unampenda Yesu piga makofi na vigelegele. Haleluya. Nina imani na Yesu. Nisingekuwa hivi kama sio Yesu. Haleluya. Ninaimba wimbo unasema nina imani na Yesu. Waliokuwa na imani na Yesu walifunguliwa, waliokuwa na magonjwa waliponywa. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi kama unapenda. Hajawahi kushindwa mfalme wa wafalme. Cheza kwa Yesu.
Mimi siwezi mwacha, nina imani na Yesu. Yesu ni shujaa, nina imani na Yesu. Siku zote namtazama,